Ni mapokezi ya kiongozi wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Mwenyekiti Kisioki Mwitiko leo ametia nanga katika kata ya Monduli Juu. Ziara hii ni mwendelezo wa ziara ya jumuiya hiyo ya wazazi chini ya mwenyekiti wake Kisioki Mwitiko pamoja na kamati yake ya utekelezaji. Ziara hii ilianza mwanzoni mwa mwezi wa pili kuzunguka kata takriban 20 za wilaya ya Monduli.
Olakir enchoto tenkai mearakino. Mpirara osararua lenkai. Mbulie enkop enaa enkoilelio. Tobikoki ele osho melo. Tamelono toi siyie enkerai ai. Taa olalang'a lenkai. Taa lutori mikitulutoi olosho. Tulutoi toi siyie. Tobiko toi iltung'anak. Tobiko etii nkishu. Tobiko etii nkera. Tanapa ele osho munya. Tamanya olemerua. Tonyorra pooki tung'ani.
Ziara hii kama ilivyo ada ina malengo makuu matatu, ambapo leo katika kata hii ya Monduli Juu mwenyekiti Kisioki ametaja malengo ya ziara hiyo mbele ya wananchi wa kata hiyo, huku akiweka msisitizo katika uhai wa chama na kuwataka wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujiandikisha na kuhakikisha kila mmoja anakuwa na kadi ya wanachama na kulipa ada ili kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Dhumuni kubwa ya ziara yetu, katibu wangu ameshaelezea kwa undani kwamba ore enapa olong paageluni atiaka Irmaasai amu Irmaasai enkumoi ina olong kwamba lazima nizunguke kufanya ziara kata zote kuja kuwaona wanachama wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo moja ya lengo kubwa ya hii ziara ni kutimiza ahadi niliyoahidi siku ile mliponichagua. Asanteni sana. Lakini pamoja na kuja kufanya ziara, nakuja pia kuwashukuru iroroki nai naleng tenewueji kwamba wajumbe raro lategelutua na wajumbe wangu hakika ni watu meela paoji mee iltung'anak. Hongereni sana. Lakini kumok laatoomonokitio, kumok laisapotitio na huku Monduli Juu mliongoza pia. Asanteni sana. Asanteni kwa kura, lakini asanteni kwa maombi yenu. Kuna wamama wengi walitoka huku Monduli Juu siku hiyo ya uchaguzi wangu kuja kushuhudia na kuwaomba wajumbe pemebwa iminyokura bayo. Asanteni sana. Hiyo ni moja. Lakini la pili ni kuja kuhakiki uhai wa chama. Tumeangalia na katibu wangu ameisemea vizuri. Ama averi adung nkadi. Temikintoki ajo wanachama wasio hai. Kai netii eneme hai. Naombeni tuende tukawe wanachama hai kwa kukata kadi na kulipa ada, teuriana namna gani tuijenge jumuiya yetu, lakini zaidi tuijenge chama chetu cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli Bi Beatrice Mandia ametumia jukwaa hilo la kata ya Monduli Juu kuwapongeza viongozi na wanachama wa kata hiyo kwa mapokezi mazuri, lakini akitilia mkazo suala la uhai wa chama na kuwataka viongozi kutotoa taarifa zisizo za kweli hasa kuhusiana na takwimu ya idadi ya wanachama. Hata hivyo, amesisitiza suala la ufanyaji vikao kwa viongozi wa chama na jumuiya kulingana na ratiba maalum, lakini pia hakuacha kutaja majukumu ya jumuiya hiyo ikiwemo malezi, elimu, afya, uchumi na mazingira. Nikuombe radhi mtazamaji kwa kutosikika kwa sauti hiyo ya katibu kutokana na changamoto zilizo nje ya uwezo wangu. Awali akisoma taarifa utekelezaji, katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Monduli Juu ndugu Lukumai amemshukuru mwenyekiti kwa utekelezaji wa ahadi zake ikiwemo kutekeleza ahadi ya sola kwa viongozi wa kata ambayo imeshatekelezwa pamoja na kujenga mashine ya kusaga aliyoitoa kwa ajili ya kina mama.
Tunakushukuru kwa utekelezaji wa ahadi yako ya kuwapatia sola baadhi ya viongozi wa kata. Nashukuru sana, tunasema asante. Mbili, Tunakushukuru kupanga ziara ya kata zote za wilaya ya Monduli. Ni mfano ya kuigwa, sio kila kiongozi anafanya hivyo. Hakika wewe ni jembe kimaendeleo na Mungu akubariki. Tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru kuwapatia wamama wa Monduli Juu mashine ya kusaga na kujengea majiko. Tunakushukuru sana.
Katibu malezi wa jumuiya ya wazazi ambaye pia ni diwani wa kata ya Monduli Juu na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Thomas Meyan, ametoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya kata hiyo.
Awali ya yote nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoendelea kutufanyia katika kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata madarasa 4 katika shule ya sekondari ya Ole Sokoine. Naomba tumpigie sana makofi. Tena kitongoji cha Rumorijo ambayo walikuwa wanazungumza habari ya barabara. Barabara imeanza kutengenezwa, lakini bado tunategemea kwamba itaongezwa ili iweze kutokea hapo mpaka ifike Nanja.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Meyan ameitaka jamii kutilia mkazo zaidi katika malezi ya watoto wao hasa katika kipindi hiki cha utandawazi.
Kumekuwa na wimbi baya sasa hivi la watoto kubakwa, lakini kwa sababu sisi hatukai karibu na watoto, hatupati muda wa kuzungumza na watoto. Hili nawaombeni sana ndugu zangu. Etupukutuo mbaa nemekure aa sidan. Naa ketenelotu enkerai niteng'enu mbaa neme lorkuak lang lormaasai, mesipa nena.
Kwa upande wake, katibu malezi, elimu, afya, mazingira na uchumi kata ya Mto wa Mbu, ndugu Yasin Hamis Hassan, ambaye pia amehudhuria katika mkutano huo katika kata ya Monduli Juu, amewataka wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwani ndicho kinachowaletea maendeleo na ndicho kitakachoendelea kuwaletea maendeleo.
Lakini ndugu zangu watu wa Monduli Juu, pasina shaka ya kwamba sisi chama tuko vizuri na hatuji kwenye ziara hii kwa sababu tuna uchaguzi mwakani. Tulishajiandaa miaka mitatu nyuma kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani unaokuja. Na kushinda ni desturi yetu, na chama tutashinda kwa sababu tumejiandaa vizuri kushinda. Kikubwa zaidi ni waombe watu wa Monduli Juu, endeleeni kuiamini CCM kwa sababu CCM imewaletea maendeleo ya kutosha, kwa sababu CCM imelinda amani ya nchi hii mpaka hivi sasa. Watu wa Monduli Juu mnafanya kazi zenu za kilimo kwa amani kubwa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Tukipigie makofi.
Mtazamaji, kama ilivyo ada, wilaya ya Monduli imebarikiwa vipaji vya kuimba na kutumbuiza. Hata hivyo, Monduli Juu, kwa macho yangu ya nyama, nimeshuhudia vipaji hivyo kutoka katika vikundi mbalimbali wakiimba, wakitoa zawadi kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, katibu pamoja na wanakamati ya utekelezaji wa jumuiya hiyo ya wazazi. Jina langu ni Obedi Marel. Hii ni Monduli Online TV. Endelea kutufuatilia.